الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وكرمنا برمضان وجعلنا من المسلمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، يقول ربنا عز وجل وهو أصدق القائلين وبقوله يهتدي المهتدون: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، ويقول أيضا جل جلاله وهو أصدق القائلين: إن للمتقين مفازا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل واعلموا قد فاز المتقون. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu iliyonyonge dhaifu iliyojaa mengi makosa na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo pekee litakalompeleka salama mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha, na wala asije akafa mmoja wenu, msije mkaondoka katika ulimwengu niliyowaweka, isipokuwa kila mmoja awe katika misingi ya Uislamu ambayo ninairidhia, itakayosababisha kupata salama mbele yangu. Watukufu Islam, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kufuata maamrisho na kwa kuacha makatazo. Hapa ndiyo unakuwa umemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale itakapotokea kwenda kinyume na hayo, ukarejea haraka sana na ukakiri madhaifu yako, ukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka msamaha. Hakika ni juzi tu tulibashiriana kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo hii watukufu wa Islam, mwezi wa Ramadhani umeanza kuondoka. Leo hii mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari umeanza alama za kututangazia kwamba tayari umeanza safari ya kutuacha katika ulimwengu. Watukufu wa Islam, si jambo jepesi kuipata fursa hii, kisha sisi tukawa tuko tayari kuimaliza fursa hii bila kufikia malengo aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Si jambo lililokuwa la hivi hivi bure tu kuletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu walikuwepo katika umma mbalimbali zilizopita waliokuwa wanaishi miaka mingi, walikuwa wanaishi miaka mpaka 900, wengine mpaka miaka 1000 wanaishi katika ulimwengu huu. Sisi katika umma wa Muhammadin, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema umma wake uko katika 60 na 70 katika umri.
Ukijaliwa kufika huko, wewe umejaliwa, ni umri uliokuwa mchache, isipokuwa mwanadamu huwa anajisahau. Umri mchache sana ukilinganisha na miaka utakayoishi kaburini, ni umri mchache sana unaishi hapa duniani. Lakini pia ukilinganisha na umri ama maisha ya milele na milele yasiyokuwa na kikomo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kabisa maisha ya duniani utayaona hayana chochote zaidi ya kujipanga kwa ajili ya maisha ya akhera. Watukufu wa Islam, Ramadhani inaondoka. Katika masiku ambayo tunaingia ndiyo masiku hasa yaliyokuwa Muislamu anatakiwa ajiandae vyema kwa ajili ya kutumia fursa hii. Mama yetu Aisha radhiallahu anha anatusimulia, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa anajitahidi, kana yajtahidu fi Ramadan man la yajtahidu fi ghairihi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anajitahidi kufanya amali njema katika mwezi wa Ramadhan, mambo ambayo alikuwa hajitahidi katika miezi ya kawaida. Unapoingia mwezi wa Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabadilika, fanya matendo mengi kwelikweli ya kheri. Alikuwa ni ajwad Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miezi ya kawaida, alikuwa ni mkarimu, lakini unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa ni akram zaidi kuliko hata katika miezi ya kawaida. Alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko miezi mingineyo. Watu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatusimulia Mama Aisha radhiallahu anha, naye ni mke wake, anajua siri za ndani na nje za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, alikuwa anabadilika tena na anajitahidi zaidi kuliko hata alivyokuwa anajitahidi kabla ya kuingia kumi la mwisho. Nje ya Ramadhan, unapoingia Ramadhani anakuwa tofauti kuliko Ramadhani kabla ya Ramadhani. Na unapoingia kumi la mwisho, maana masiku haya ambayo tuko nayo tunayokwenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabadilika tena, anajitahidi zaidi kuliko alivyokuwa anajitahidi katika masiku ambayo tumeyapita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faya asaf, masikitiko ni kwamba wanadamu Waislamu sasa hivi wameshaanza kuchoka. Waliokuwa wanatoa tayari hawatoi tena. Waliokuwa wanajipinda katika qiyamu lail, sala za tarawih, tayari washaanza kupungua katika misikiti. Walioacha mambo mbalimbali tayari wameshaanza kurejea. Wako ambao walijiepusha na vikao vilivyokuwa vichafu, sasa hivi wameshazoea na washarejea tena katika vikao vyao. Kuna watu, kuna mambo waliyapiga vita, sasa hivi wameshaona Ramadhani bwana, hii Ramadhani mbona haishi, tayari watu wamerejea. Bali walikuwepo watu walioanza kuswali kwa sababu ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hivi wameshaanza kukimbia misikitini. Watukufu wa Islam, haya masiku tulionayo ndio masiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyokuwa anabadilika tena kwa kujipinda na ibada. Mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, idha dakhala al-ashru, linapoingia kumi la mwisho, shadda miizara, anafunga vizuri msuli wake. Hii ni kinaya, ni fumbo la kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajipinda kweli kweli katika ibada. Kama alikuwa anafanya ukarimu, basi anabadilika tena, anakuwa ni ukarimu mkubwa zaidi. Alikuwa anawakaa vizuri na wake zake, familia yake, anaishi vizuri na watu. Alikuwa anabadilika tena Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuongeza zaidi kile ibada aliyokuwa anaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yanapokuja masiku haya, alikuwa anabadilika tena na kuongeza maradufu. Shadda miizara, alikuwa anakaza msuli wake. Wa ahya laila, na alikuwa anahuisha mausiku yake. Usiku alikuwa halali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Muhammad alladhi ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Huyu ni kipenzi wa Allah aliyesamehewa madhambi yake yaliyopita na yatakayokuja, kwa maana hana madhambi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ilitokea kuteleza au atateleza, anaambiwa na Allah, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Muhammad, Wewe Mola wako amekusha kutangazia msamaha. Kama uliteleza ama utateleza, msamaha umeshapita kwako, wewe huna dhambi. Ni kiumbe bora kweli kweli. Fakana nabiyuna al-Mustafa, alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, yanapokuja katika masiku haya, ahya laila, usiku mzima anakesha kwa kufanya ibada, bidhikrillah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bil i'tikaf, kukesha, kukaa msikitini kwa ajili ya ibada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alikuwa anakesha biqiraati alquran, kusoma Qurani. Iweje leo sisi wanadamu ambao hatujitambui, hatujielewi tuko katika hali gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunapata ujasiri wa kuchoka katika masiku kama haya, tunaikimbia misikiti katika masiku kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyokuwa anayafanya, anasema Mama Aisha, wa aiqadha ahlahu, na alikuwa anaamsha familia yake. Hakubali familia yake ilale katika masiku kama haya, alikuwa hakubali. Alikuwa anampitia Ali, anamwamsha Fatima, anaamsha familia yake yote, amkeni mfanye ibada. Hakuna kitakachomfaa mbele ya Allah isipokuwa mtu ni matendo yake. Wa laysa lil insan illa ma saa, hakuna kitakachomfaa mwanadamu mbele ya Allah si ukoo wake, kwamba wewe una ukoo wa kisharifu, baba yako alikuwa shekhe, sijui baba alikuwa ustadhi, si mali yako ulionayo, si nguvu zako, si uzuri wako, illa ma saa, isipokuwa kwa yale uliyoyafanya ndio atakayokusaidia mbele ya Allah. Alimwambia Fatima wazi wazi maneno haya, akamwambia Fatima, niombe mimi katika mambo ya kidunia unayotaka sasa hivi, bado niko hai. Baba nataka 1000, nitakupa kama ninayo. Baba nataka hivi, nitakupa kama ninacho. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, lakini fahamu Fatima, mbele ya Allah mimi sitakusaidia chochote kama hutafanya ya kwako. Kama wewe utazembea kwenye kuswali, utazembea sijui kutoa sadaka, utazembea kufanya hili na lile, ukitegemea mimi baba yangu ni Muhammadin Rasulullah, sitakusaidia chochote. Kila mtu atakwenda kubeba mzigo wake. Watukufu wa Islam, mimi na wewe kabla ya Ramadhani tulikuwa katika hali gani? Madhambi mangapi tumemwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona leo tunapata ujasiri kuziacha fursa kama hizi zinatupita? Masiku tulionayo si masiku ya kuchezea hata kidogo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anasimama mpaka miguu inamvimba, mpaka familia yake ikamuonea huruma. Akaulizwa na mke wake akaambiwa, kipenzi cha Allah, Rasulullah, mbona unasimama mpaka unajiumiza kiasi hichi, miguu inakuvimba? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa tena, anakumbushwa, anaambiwa wakad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik, na tayari Mola wako amekusamehe uliyoyafanya katika madhambi yako yote umesamehewa, kwa maana msamaha umepata, ni ofa hii, wewe huna madhambi, mbona usimama mpaka miguu inakuvimba? Jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa afalam akun abadan shakura, au kama qala Rasulullah, hivi nisiwe mimi ni mja wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Nisiwe mimi basi kama Allah kanipa ofa hiyo nisiyafanye haya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume anasimama mpaka miguu inamvimba katika qiyamul layl, swala za usiku, akimshukuru Allah kwa neema alizopewa. Mimi na wewe msamaha wenyewe hatujaupata, tuna makosa mengi tumeyafanya, kutubia hatujatubia, kisha bado tunalala, bado tunalala. Tunashangaza kweli kweli watukufu wa Islamu, tuzinduke. Hichi ni kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hakichezei hata kidogo, na wema waliopita waliomfuata kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wanajitahidi, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza wale ambao wataingia peponi, wale ambao watakuwa ni wacha Mungu walioahidiwa pepo. Taban, na tumekuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kufaradhishiwa kufunga ili tuwe wacha Mungu. Wacha Mungu ndio watakaoingia peponi. Allah anasema uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa wacha Mungu. Na lengo la kuletwa Ramadhani ili sisi tuwe wacha Mungu. Watukufu wa Islam, Allah anawataja wacha Mungu Kwamba ni nini ama ni yapi yaliwafanya wao waweze kuingia peponi. Katika Suratu Dhariyat Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika pepo pamoja na mito, chemchem na bustani zilizojaa kila neema walizoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anatuambia akhidhina ma atahum rabbuhum, wakijipatia yale walioapewa na Mola wao, wakijichukulia neema mbalimbali walizowekewa na Allah katika pepo zake. Akhidhina ma atahum rabbuhum. Kisha Allah anatusimulia hawa hawakupata hivi eti bahati mbaya ama bahati nzuri, eti wamelala tu wakaja kuamka wako peponi. La, Allah anasema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika ya hawa walikuwa huko duniani, qabla dhalika, kabla ya kuja akhera, huko duniani kanu muhsinin, walikuwa ni wenye kutenda mazuri. Ya laiti Allah angeishia hapa, tungejiuliza mazuri yapi walioyafanya. Pengine tungepata shauku ya kutaka kujua ni yapi walioyafanya hawa mpaka wakaingia peponi. Na wewe pengine unataka uyajue ni yapi waliyafanya mpaka wakaingia peponi, mpaka wanajipatia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kwamba wao watayari wako peponi na wanajipatia kila neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi na anawapatia katika viwanja hivyo vya peponi. Nitarejea hapa katika khutba ya pili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Watukufu Islam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa anajitahidi sana katika masiku haya, na kila Ramadhani inapokwenda kumalizika, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alikuwa anajipinda kweli kweli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapo zamani kabla alikuwa akifanya itikaf katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi la pili. Ilitokea siku wakati yeye anajiandaa kuondoka katika itikafu usiku wa kuamkia 21, kwa maana ile kumi la pili ndio alikuwa anafanya itikafu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa inapofikia ile siku ya 21 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tayari anatoka katika itikafu na kuingia katika mambo yake mengine. Usiku ule wa kuamkia 21, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii anatusimulia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ni hadithi isiyokuwa na shaka hata kidogo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawageukia maswahaba zake akawaambia, man kana ya'taqifu ma'i falya'taqifu fil ashri al-awakhir, aliyekuwa anafanya itikafu na mimi katika kumi hili la pili, kuanzia sasa tunaianza safari ya kufanya itikafu katika kumi hili linalokuja la mwisho. Na jiunge na mimi tena tufanye itikafu katika kumi hili linalokuja la mwisho. Fa inni urituha wa unsituha, kwani mimi nimeonyeshwa usiku wa Lailatul Qadri kwamba bado uko mbele, lakini nimeusahau ni siku gani, nimesahaulishwa kujua ni siku gani, lakini usiku wa Lailatul Qadri bado uko mbele, hauko kwenye kumi hili la pili, uko mbele kwenye kumi la mwisho. Tena akawabashiria masahaba zake. Abu Saidi anasema, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena mimi ajirituha, nimejikuta nikisujudu katika tope pamoja na maji. Nimejikuta katika huo usiku wa Lailatul Qadr, asubuhi yake ninaswali katika sehemu ina tope tope na kwenye maji maji. Kwa hiyo usiku bado uko mbele. Abu Said al-Khudri Kwa sababu wao walikuwa hawaichezei fursa, wanasema sisi pale pale tukaanza safari ya kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr, tukakesha tena katika usiku ule wa 21. Walipokesha kufanya ibada mbalimbali na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, watukufu wa Islam, asubuhi alfajiri, Abu Sa'id al-Khudri anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala ya alfajiri, anamkuta amejaa tope katika paji lake la uso. Amejaa tope katika paji lake la uso, kwa maana amesujudu katika matope. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa kama hivi. Msikiti umenakshiwa kwa mapambo mbalimbali na rangi mbalimbali, mafeni mnapulizwa, lakini kukaa msikitini hatutaki. Msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni msikiti uliojengwa, kuta zake ni magogo ya mtende, juu umewekwa makuti makuti ya mtende. Msikiti ambao mvua ikinyesha yote inaingia ndani, lakini ulikuwa unawaka kwa ibada, ulikuwa unapendeza katika dunia hii, unamwaga nuru yake katika kila eneo la ardhi hii, kutokana na ibada mbalimbali zilizokuwa zikifanywa na masahaba. Leo hii sisi tumejaza misikiti, mtaa mmoja na misikiti 7, 8, lakini wanadamu hawako tayari kufanya ibada na kutumia fursa kama hizi. Sasa Mtume alisujudu kweli katika tope. Anaamka Abu Sa'id al-Khudri baada ya sala alfajiri, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamwangalia nakuta kweli vile alivyotuambia usiku, kumbe ule ndio ulikuwa ni usiku wa Lailatul Qadr. Taban usiku wa Lailatul Qadr unahamahama, si katika 21 peke yake. Unaweza ukapatikana 23, unaweza ukapatikana 25, unaweza ukapatikana 27 na ukapatikana 29. Na kwenye 27 kauli zinaonyesha ni nguvu zaidi, japokuwa usiku huu unahamahama. Watukufu wa Islam, hii inatuonyesha jinsi gani maswahaba walivyokuwa wanapupia mambo haya. Baada ya kukesha usiku, yani kumi zima ili la kati, walipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakalianza tena kumi la mwisho. Mimi na wewe siku zote tumelala, haijafika wakati wa kutumia fursa masiku haya yaliyobakia. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia waliokuwa wameingia peponi wacha Mungu. Anasema wacha Mungu watakuwa katika mabustani yaliyojaa neema mbalimbali, yaliyo na mito yanayopitisha maji aina mbalimbali, mito ya asali, mito ya maji ya kawaida, mito ya maziwa yatakuwa yanapita. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wakijipatia kila ambacho wamepewa na Mola wao. Innahum, hakika ya hao hawakuletwa kibahati bahati peponi. Kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa huko duniani walikuwa ni wema, walikuwa ni wenye kutenda mema. Ya Allah, ni mambo gani waliyofanya wenzetu ili niwaambie hawa watu tubadilike na sisi tuyafanye? Allah, aya inayofuata Allah anatubainishia walioyafanya wenzetu. Allah anasemaje? Allah anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni muda mchache katika usiku wanaotumia katika kulala. Muda mchache katika usiku walikuwa wanautumia katika kulala. Allah ndiyo anasema hawa waliingia peponi. Hii ndio ilikuwa tabia yao duniani, walikuwa ni muda mchache katika usiku wanautumia katika kulala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na pale inapofika usiku wa manane, tunasema 9, 10, alfajiri inakaribia, wao walikuwa wananyanyua mikono yao na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Na wakati wa sahar, wakati wa saa 9, 10, alfajiri inakaribia, wao walikuwa muda huo wanautumia vizuri, kwa sababu ni muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwa anashuka, anakuja katika mbingu ya dunia, anauliza waja wake, yuko aliye na shida nimfanyie, nimtekelezee shida yake, nimuondolee. Yuko aliyetaka nimsamehe, niweze kumsamehe. Yuko ambaye anataka kuniomba kitu nimpe. Wakati huo wengi katika wanadamu tumelala, isipokuwa wachache aliowajalia Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anatumia vizuri. Kwa hiyo sifa yao ya kwanza, walikuwa usiku hawalali. Walikuwa wanafanyaje? Wanaangalia mipira. Wanaangalia mipira? La.
Walikuwa na kesha kwenye makeramu? La. Walikuwa wanafanyaje watu hawa? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun bil ibada, walikuwa na kesha usiku kwa ajili ya kufanya ibada. Wa bil ashar, na unapokaribia kabla ya alfajiri, wao walikuwa yastaghfirun, wanamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mchana wanafanyaje? Allah anasema wa fi amwalihim, na katika tulichowapa katika mali, haqqun, walikuwa wanatenga fungu fulani lisaili wal mahrum, wanatenga fungu fulani kwa wale wanaoomba na wale wasioomba. Kwa maana mchana walikuwa ni watoaji, usiku walikuwa wanafanya ibada, wanakesha. Na hii ilikuwa ni tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kwa nini Mtume anaambiwa alikuwa ni akram ajwad nas katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna siri kubwa ya kutoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siri kubwa kweli kweli kutoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika sura As-Sajda aya 16, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Tatajafa junubuhum, hawa watu wema wanajiepusha na vitanda. Tatajafa junubuhum anil madaji, miili yao inajiepusha na vitanda vyao. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakimuomba Mola wao kwa kumwogopa na kutumai kwake yeye, wakiwa na hofu na matumaini. Wa mimma razaknahum yunfiqun, kisha kile tulichowapa huwa wanatoa baadhi yake katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, masiku tulionayo tusiyatumie vibaya. Kama ulikuwa umepanga kuchoka, anza tena upya. Unaingia kwenye fursa nyingine. Pale ulipobahatika kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ilikuwa ni fursa. Bali kubahatika kuingia katika masiku haya ambayo tunayaingia, hii ni fursa kubwa zaidi kuliko masiku haya ya mwanzo. Anza tena upya, kuweka nia ya kuanza upya kufanya ibada, ibada za usiku, ibada za mchana. Anza tena upya kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya itikafu na kukaa msikitini mpaka ikafikia ametengewa kijisehemu mwisho kule kuna kijieneo ametengenezewa, amefungiwa eneo maalum kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaingia pale ndani kwa ajili ya kufanya ibada tu, hatoki hapo. Akitoka ni kwa ajili ya kuswali, anarudi tena pale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba yake ilikuwa ni kama hiyo chumba cha Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kama huko tu, kimetenganishwa na ukuta tu, lakini pia haendi, kajitenga nao wake zake, mpaka ilifikia wake saa nyingine wana hamu ya kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanakuja kumtembelea kule kule msikitini. Anatusimulia mama wetu Safiya binti Huyai radhiyallahu anha, anatusimulia anasema, siku moja alipata shauku ya kwenda kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akiwa katika itikafu, na ilikuwa taban ni muda wa usiku tena, usiku umeshaanza kuingia, lakini yeye kama mke akapata hamu ya kwenda kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Safiya binti Huyai mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutokana na tabia aliyojengwa nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bilmu'minina raufun rahim, bilmu'minina rauf rahim, alikuwa ni mwingi wa huruma na alikuwa mpole Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa ni mpole zaidi kwenye familia yake, wake zake alikuwa anaishi nao kwa upole kweli kweli. Kama ni wewe ama ni mimi, pengine uko katika ibada ya itikafu, anakuja mke wako kukwambia tu anataka nimekumisi mume wangu nataka nikuone tu, ungemfurumusha na ngumi. Lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kutembelewa na mke wake, akamkaribisha vizuri, akakaa naye pembeni, wakazungumza kama mume na mke. Walipomaliza kuzungumza walioyazungumza, tayari mama yetu Safiya binti Huyai akaanza safari ya kurejea. Angalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndio kipenzi aliyekuwa anajua na maana ya mapenzi, namna ya kuishi na wanawake. Wanawake wanahitaji masomo ya kuishi nao, sio kujifanya una kiburi kikubwa utafeli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mke wake anataka kuondoka, akasema hapana, Usiondoke peke yako, wajua usiku huu mimi wacha nikusindikize. Ndio niko kwenye ibada, lakini wewe lazima nikusindikize bwana mke wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na Mama Safia akiwa anamsindikiza, anakwenda naye. Kamsindikiza mpaka mbele, kukatokea wanaume wawili katika watu wa Madina. Wakatokea. Walipotokea wakamuona nani yule? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko na nani? Yuko na mwanamke. Usiku huu. Na zama hizo hakuna umeme, hakuna nini, yani vijitaa vidogodogo tu. Kwa hiyo nani ni mtume yuko na mwanamke? Wakakaza mwendo. Wakakaza mwendo, tusije tukaambiwa tufuatilie mambo. Ni mtume yule. Yuko na nani? Yuko na mwanamke. Ni nani? Hataki kujua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona. Akaambia ala rislikuma. Jamani hebu taratibuni. Msiende mbio, taratibu. Mtume akashtuka, akaona hawa wasije wakadhania mengine bure. Hebu subirini, subirini, msiende mbio. Innaha Safiyatu binti Huyai, huyu niliye naye ni mke wangu Safia binti Huyai. Mtume akalibainisha wazi, jamani, huyu niliye naye ni mke wangu Safia binti Huyai. Wale watu wawili masahaba waliposikia vile wakasema, subhanallah, Mtume, sisi hatuko kabisa huko unakokwenda wewe, hatujadhania lolote Mtume, sisi tumechangamka tu mwendo, tumesema tumpishe Mtume na maongezi yake, lakini hatujadhania chochote. Na kweli hawa ni masahaba, hawezi kumdhania chochote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hawakutaka kutembea na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na mwanamke ama yuko na mke wake, alafu watembee naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami. Mimi nimeyasema haya kwa sababu shetani anapita kwa mwanadamu katika mishipa ya damu. Nimeogopa asije akaingiza an yulqiya fi qulubikuma sharran, asije akaingiza katika nyoyo zenu shari. Mweza mkaondoka hapa hamjadhania chochote, lakini ukifika nyumbani ukikaa tu kitandani ukasema, yule alikuwa ni mtume wajua. Ehe, ni mtume. Yule mwingine alikuwa nani? Mbona lile vazi kama ilikuwa, yaani akaanza kukushawishi shetani, akakujaza maneno, akakujaza maneno mpaka ukaanza kupata wasiwasi. Tabani mimi nimewaweka wazi hivi kwa sababu shetani asije akawachezea. Angalia, mtume kamuonea huruma mke wake, bali akawaonea huruma wale maswahaba wasije wakaingia kwenye mambo ya dhana, mambo yasiyokuwa na maana, wakaja wakajibebea mzigo wa madhambi. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Sisi leo hii tunaishije na familia zetu? Leo hii sisi tunawatoaje wenzetu katika matatizo? Bali sisi tumekuwa ni namba moja kuwatengenezea, kuwaingiza katika matatizo, kwenye tuhuma, kwenye nini. Kimtume aliposhtuka tu akaona, nilitangaza waziwazi hili hawa wasije wakachezewa na shetani. Watukufu wa Islam, haya ni masiku ambayo tunatakiwa tuongeze spidi. Bali Mtume swalla salam anasema taharrau lailatal qadri fil ashri, fil witri min al ashri al awakhir min Ramadan. Itafuteni Lailatul Qadr fil witri, katika masiku ya witri, mwezi 21, 23, 25, 27 na 29, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, tutumie fursa. Ukisimama ukibahatika kufanya ibada katika siku hii ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni bora kufanya ibada yoyote katika usiku huu kuliko miezi 1000. Ni usiku mtukufu, tutakuja kuzungumza zaidi na zaidi insha Allahu azza wa jalla. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arzuqna rizqan wasi'a wa lisanan dhakira wa halalan tayyiba wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa maghfiratan qabla al-'adhab. Allahumma alhaqna bis-salihin. Allahumma alhaqna bis-salihin. Allahumma alhaqna bis-salihin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Fa aqimis salat.